Badilika. Hey! Kama ni mtu alikuinukia na akasababisha moyo wako uwe na uchungu, nasema kwa jina la Yesu, hiyo uchungu ipasuke, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu. Iwe ni laana ya sorosoro, iwe ni laana ya babu, iwe ni laana ya mama, iwe ni laana ya baba, iwe ni laana ya ango, iwe ni laana ya anti, iwe ni ya nabii wa uongo, iwe ni ya mchawi wa kiroho, nasema hiyo sadness ipasuke. Yesu ateko. Pigia Yesu makofi jamani. Gusa mwenzako mwambie kuanzia leo hiyo maisha unaishi si yako. Kwa jina la Yesu pokea maisha mazuri kwa jina la Yesu. Wewe umelala.
Angalia mtu mwambie hiyo pain imeenda. Can I tell you something? Wakati mambo unaona inajirudia kwa maisha yako, kuna kamlango kamefunguliwa. Aidha wewe upendi Mungu na mpenda na mkono mmoja. Yule Shakila wangu ndio huyu. Amekuja. Mwanangu, shida iko wapi? Ama mchawi wa kiroho bado amekushika? Na siuachiliwe ukuwe mzima. All the time wakati unakuwa na uchungu na mtu, au umechukia mtu, au unainukia mtu, au unasengenya mtu, ujue ya kwamba hiyo ni mlango wa shetani kukupiga. Hello? Angalia mwenzako mwambie hata ukijua kama ndiye anakuroganga, enjoy yourself. Ndio ukae na Yesu. Amen. Ndio ukae na Yesu. Ukikaa bila Yesu mambo inaharibika. Naomi, kazi yako sio hiyo. Ingia ndani. Wakati utaishi na hiyo pain.
Huyu mzee alinifanyia
Hiyo tu ni pain. Na hiyo pain itasababisha hata ukipeleka milioni kwa madhabahu. Kwa wewe monenai.
Inua mkono mmoja juu. Inua. Patia watu wawili high five. Mwambie that pain huwa inasababisha mlango wa shetani aingie. Tunaondoa kwa jina la Yesu. Na hiyo pain ichomoke. Ichomoke.
Hata wengine mtu anaita mume wake hapo sweetie, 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 na ndiye amebeba.
Alafu tunalia usiku, Baba leta pesa, Baba
tubariki. Mtabarikiwa wapi? Ha? Ha? Gonga mtu kwa mwambie kuanzia leo
hiyo mlango naiondoa kwa jina la Yesu. Kamata mtu mwambie tunaondoa hiyo pain. Kamata yeye ni kama Christ. Kamata yeye mwambie tunaondoa. Kamata mtu mwambie tunaondoa. Kamata mtu mwambie tunaondoa hiyo pain, tunaondoa. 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 Tunaondoa hiyo pain. Tunaondoa. Tunaondoa. Ondoa hiyo pain kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uitwe mbarikiwa. Kuanzia leo uchomoke kwa maisha, uende maisha mengine. Go to your level. Maana hiyo sadness, maana hiyo pain, maana hiyo hali Isiyo yako imeng'olewa. Sema imeng'olewa. Inua mikono miwili juu, sema imeng'olewa. Iwe ni nyumbani, iwe ni kwa wazazi, iwe ni kule umeolewa, iwe ni kule umeoa, iwe ni kule unaishi, iwe ni kule unasomea, tunasema ing'olewe, ing'olewe hiyo shida iliyotumwa na wachawi na waganga na wafunga ibilisi, kila mkuu wa anga aliyetumana uchungu kwa maisha yako, makosa makosa, kuchukiana, kuwekeleana, masengenyo, kuanzia leo tunamkamata. Kamata mkuu wa anga aliyetumwa kwa maisha yako ili udhoofike, ili usababishwe maisha ya kilio. Sema leo, wewe mkuu wa anga, wewe mkuu wa anga uliyetumwa juu ya maisha yangu, juu ya mama yangu, juu ya baba yangu, juu ya mume wangu, juu ya mke wangu, juu ya watoto wangu, kamata, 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 kamata mkuu wa anga, inua mikono juu kabisa, inua mikono juu kabisa, inua mikono juu kabisa, inua kama yangu, sema kwa jina la Yesu, wewe mkuu wa anga, huyo umetumwa na Illuminati, huyo umetumwa na mchawi, huyo umetumwa na adui yangu, leo na kukamata, siukamate yeye na hasira, sema na mkamata, na kukamata hapo unaishi, na kukamata huko unaishi, na kukamata, na kukamata, na kuweka chini. Are you ready? Utanishangaza kama utaangusha ndugu ukiwa umeketi chini. Nasema tunawaangusha wakuu wa anga, wafunga ilishi, waliofunga mashini, tunawaangusha leo. Sema tunawaangusha, sema tunawaangusha katika jina la Yesu. Sema tunawaangusha. Are you ready? Ruka juu ya kwanza, kamata yeye, piga yeye kwa jina la Yesu. Ya pili, ruka juu, kamata, weka chini, kamata huyo mchawi wa kwako hapo kwa ploti, huko huko nyumbani, Kitui Mwingi, huko Kisii, huko Kakamega, kamata yeye. Uko tayari kukamata? Uko tayari kukamata? Uko tayari kukamata? Kamata yeye, weka chini. In the name of Jesus. Kamata huyo, huwa analeta fitina kwa maisha yako, huwa analeta masengenyo kwa maisha yako. Kamata yeye, kamata yeye, kamata yeye. Are you ready? 1, 2, 3, weka chini. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ah.